Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umevibeba lakini haujui kama vitaweza kukuumiza huko mbeleni. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa umeyabeba ukizani kwamba ni jambo zuri wewe kuyabeba, lakini mbele yako yakafanyika uchungu, maumivu, yakaacha hisia mbaya kwenye maisha yako. Leo hii Mungu ameachilia neno katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, tutaanzia mstari wa 7 na kuendelea. Ni story ya Ibrahim na Mungu na Isaka. Mungu alimwambia Ibrahim kwamba nitolee mwanao wa pekee kama sadaka. Ibrahim hakukataa. Alichukua watu wa nyumbani kwake, vijana wawili pamoja naye pamoja na mwanae Isaka, wakawa wameenda ile sehemu ambayo Mungu alikuwa amemwagiza Ibrahim akatoe sadaka ya kuteketezwa, ambaye alikuwa ni mwanae pekee Isaka. Lakini wakiwa wako njiani, Biblia inatuambia kusoma katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahim baba yake, akanena, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga mwanae Isaka akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Biblia inatuambia kwamba Isaka alimuuliza Ibrahim kwamba baba, tunaenda kwenda kutoa sadaka kule. Tunavyoenda kutoa sadaka ya kuteketezwa, kuni kweli tunazo, moto tunazo, lakini kondoo yuko wapi? Ukumbuke kuni aliyekuwa amebeba ni nani? Ni Isaka ndio alikuwa amebeba kuni, ndio amebebeshwa na babake kuni. Lakini tunavyoendelea kusoma mbele, Biblia inasema kwamba yule aliyekuwa amebeba kuni ndio kuni zilitandikwa pale, yeye akawekwa juu yake ili kwamba awashe moto, alafu yeye awe sadaka ya kuteketezwa. Nilipokuwa nasoma haya maandiko, Mungu akanifundisha kitu kimoja kwamba na ndivyo ilivyo kwa watu wengi sana tulipo leo hii. Kuna mambo ambayo tunayabeba tunaamini kama ni alama ya nzuri au ni alama ya ukumbusho, lakini mbele yetu yanaweza akatuangamiza. Mbele yetu yanaweza akatuumiza. Hata Isaka alipokuwa amebeba kuni hakujua kama yeye ndo anaweza kutolewa sadaka kuteketezwa, hakujua wala hakuwahi kudhani kwamba baba yangu kweli kwa umri huu ambao ni mzee kweli anaweka kabisa argument na Mungu bila hata kubageni chochote kwamba anaenda kumtoa mwanae wa pekee. Hakudhani. Alichojua, aliamini kile ambacho baba yake amesema na alitembea na hicho hicho mpaka kufika kule. Lakini nataka kwamba alipokuwa amelala pale penye kuni ndio yeye alizokuwa amezibeba. Mimi leo Mtakatifu kanifundisha kwamba hivi ndivyo ambavyo wanadamu mlivyo. Kuna mambo ambayo mnayabeba lakini hamjui kwamba mbele yenu anaweza kaletea madhara. Leo hii tupo kwenye kizazi ambacho vijana wengi wana pressure, lakini mengi yamebebwa moyoni, tukiamini kwamba hayo yatafanyika alama ya ukumbusho, kwamba tulikuwepo eneo la tukio kama vile ambavyo alikuwepo Isaka. Tulimuona Ibrahim akiweka agano kama Isaka ambavyo alikuwepo pale. Lakini kumbe mbele yetu sisi kuna giza, hakuna mwanga, hakuna amani, hakuna furaha. Lakini tunaamini kwamba kwa kushikilia vitu, kubeba vile vitu kama vile Isaka alivyokuwa amebeba kuni mgongoni kwake, tunaamini kwamba tuko sehemu salama, kwa sababu nikibeba haya mambo moyoni, huyu mtu akirudi tena nitamjibu vibaya, nitamtukana, nitamsema vibaya. Lakini sio kitu kizuri. Sio kila kitu ambacho unakiona lazima ukiweke hapa. Sio kila kitu ambacho unakiona lazima ukibebe. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha kwamba unamuona Isaka alibeba kuni bila kujua, unaelewa kwamba yeye anaenda kufanya sadaka ya kuteketezwa. Na akasema na ndivyo watu wengi walivyo, kwamba wanabeba vitu bila kujua kwamba hivi ndivyo vitu ambavyo mwisho wa siku vinawaletea watu magonjwa, mwisho wa siku vinawaletea watu mambo ambayo hayaeleweki, mwisho wa siku vinawaletea watu fitina, mwisho wa siku vinawaletea watu mafarakano, mwisho wa siku vinawaletea watu vitu ambavyo havieleweki. Kwa nini hapa kubeba? Tunapenda sana kubeba. Tukitwikwa kitu tunajitwika, unaelewa? Yaani tukitwika kuni tunajitwika kweli kweli. Akisema beba, unabeba. Unaona? Beba hizi kuni, wewe unazibeba. Lakini ukianza kuangalia, sio kila kitu ambacho tunachokibeba au tunachokishikilia kinakuwa ni kitu kizuri, kinakuwa ni kitu ambacho kimekusudiwa mazuri kwetu. Kwa sababu tunaona hata Isaka alivyokuwa amebeba hizi kuni hakujua kama zile kuni zilikuwa kwa ajili yake. Yeye alibeba tu kwa sababu ya imani, alibeba kwa sababu babake amesema. Kwa kuna watu ambao pia ninabeba hivyo vitu, pengine hata kama ni shangazi zenu au pengine ni wajomba zenu, kuna mambo ambao walifanya mmeambiwa, basi mnayabeba hayo moyoni kwamba tuliambiwa wajomba zetu, mmebeba kwa sababu mmesikia, mmeamini. Lakini Mungu anasema hapana, hautaki kubeba hicho kitu moyoni. Kwa nini ukibebe?
Kwa sababu kesho na kesho kutwa kinaweza kikatandikwa chini na ukawashwa ukawa sadaka ya kuteketezwa. Nikimaanisha nini? Watu wengi leo wanauma magonjwa ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo wamevibeba, especially magonjwa ya msongo wa mawazo kwa vijana. Mtu unakuta ulipitia kitu au watu walikuumiza au jambo lilikuumiza, haumekataa kabisa kuliachilia. Siwezi, unasema kabisa. Siwezi, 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 siwezi. Kwa kile kitu, kwa sababu umekiweka ndani ya moyo wako, kinakusababisha unajiona wewe ndio mtu wa kuonewa, wewe ulikuwa ustahili yale, kwa nini wamekufanyia hivyo, kwa nini wamekufanyia vile. Kwa hiyo wewe moyo wako umebeba vitu, unabeba vitu. Si unanielewa? Unabeba vitu na kitu ambacho sio kizuri. Unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku unajitengenezea madhabahu ambayo itakuchoma moto wewe mwenyewe. Unajitengenezea msingi ambao utakuumiza wewe mwenyewe. Ndio maana nasema huyu Isaka alibeba kuni asijue kama yeye ndiye anaenda kutandikwa pale, lakini alimwamini baba yake na ndio ilikuwa agano lake na Mungu. Lakini tujiulize mimi na wewe leo, hivyo tunavyovibeba vinafanania na hivyo baba Isaka au tunabeba tu? Unajua kuna mambo ambayo unabeba tu kwa sababu mtu alikukosea, alikuumiza, alifanya nini, basi huwezi kumove on kabisa kabisa. Yaani ukimuona ni ile una hasira, una uchungu, kwa nini mimi? Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini sio mtu mwingine? Achilia. Achilia ili uwe na amani. Nataka kukuambia kitu kimoja, nikukumbushe wewe ambaye umebeba kitu ambacho kesho na kesho kutwa unatengeneza kama madhabahu bila wewe kujua. Ukifa leo hii kwa sababu umepata depression, watu watazika, wataendelea na maisha yao. Lakini kama ukiweza kuachilia hicho kitu ambacho umekibeba, unaweza kufika mbali zaidi, unaweza kusogea mbele zaidi. Maisha yana vitu vingi sana. Sio kila unachokibeba kitawaumiza wengine, vingine vinakuumiza wewe mwenyewe. Isaka alibeba kuni, hakujua zile kuni anaenda kuchomewa nani, wala atatandikwa nani pale. Imagine umeenda kwa imani, unafika pale unatandikwa pale. Unaelewa? Unatandikwa kwamba wewe ndo sadaka, wewe ndo sadaka mwenyewe. Sasa unajiuliza, kwani nilikuwa nimebeba hizi kuni na maana zilikuwa kwa ajili yangu mimi mwenyewe? Ndio. Lakini Biblia inatuambia kwamba malaika wa Bwana akamwita Ibrahim. Na wewe Mungu leo anakukumbusha kupitia neno hili, kama vile Mungu alipomuita malaika wa Bwana alipomuita Ibrahim kwamba kachukue mwanakondoo yule, na wewe Mungu leo anakukumbusha kwamba achilia jambo hilo ambalo limekaa moyoni kwa muda mrefu, ambalo limekaa moyoni kwa kipindi kirefu, kwamba hauwezi hata kupiga hatua. Yaani kila ukigeuka nyuma ukiangalia mbele, moyoni umebeba, una mzigo kwamba kwa nini mimi? Yaani wengine kwa nini hawaonewi? Kwa nini iwe mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini? Achilia ili uwe na amani. Achilia umsikie Bwana. Bwana anataka uachilie. Bwana anataka usonge mbele. Bwana anataka ustawi. Achilie. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe nyinyi. Ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Kwa hiyo wewe kama kijana, wewe kama binti ambaye leo unamjua Mungu, unamtumainia Bwana kwa moyo wako wote. Wewe ambaye wanasema wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatikisika, kusoma kwenye Zaburi ya 125. Wewe unayemtumainia Bwana, hicho ulichokibeba kiache. Unaelewa? Kitakuumiza mbeleni. Unaelewa? Yaani kitakuumiza mbeleni tu kwa sababu unaenda kwa sababu hauelewi unakokwenda. Kitakuumiza mbeleni. Kwa hiyo hii neema ambayo umeipata kukumbusha siku ya leo, achilia. Sio wewe wa kwanza wala sio wewe wa mwisho kuumizwa kwenye haya maisha. Wapo ambao wamefanyiwa vitu vikubwa kushinda hata vya kwako, lakini simaanishi kwamba cha kwako sio kikubwa, ni kikubwa, lakini ninachokuambia kwamba achilia. Kwenye maisha tunaishi mara moja, mara ya pili mbinguni. Sasa kwenye haya maisha dunia hii, kama ukaendelea kushikilia hivyo vitu moyoni kwamba kwa nini mimi? Kwa nini sio wao? Kwa nini wananionea mimi? Kwa nini wananitendea mimi? Kwa nini hawawatendei wengine? Kwa nini familia nzima ni mimi? Kwa nini hawanipi kipaumbele? My dear, ulichokibeba kitakuumiza. Ulichokibeba kitakuumiza. Ulichokibeba utatandikwa juu yake, utafanyika madhabahu, unaelewa? Yaani utawasha moto, utakuwa ni sadaka ya kuteketeza. Kwamba moyo wako, akili yako, fahamu zako, kila kitu chako kitapotea. Yale yote ambayo umeyafanyia kazi kwa muda mrefu ukitegemea kwamba siku moja utakaa chini ule matunda yake, hautoyapata. Why? Moyo wako hauna amani. Jifunze kusamehe. Biblia inatukumbusha kuhusiana na yule kazi ambaye alienda akaomba msamaha kusoma kwenye Mathayo 18. Lakini ilipokuja swala la yeye kusamehe, akasema hapana, mtie ndani. Naomba usiwe hivyo. Kama unavyoenda mbele za Mungu kila siku kuomba toba, na wewe mwepesi kutoa toba kwa watu wengine. Usibebe hayo mambo, sio kuhusu wao tena, ni kuhusu wewe. Unatamani kujiona wapi? Ni furaha ya kiasi gani ambayo unatamani kujiona nayo?
Ni wapi ambapo unatamani kuvuka? Eti kwa sababu wamesema basi unaweka kitu chako moyoni bila kujua kama kesho na kesho kutwa kitakuathiri. Jiangalie, jichunguze, jitathmini. Naelewa, jitathmini. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba niwatakie mchana mwema na jioni njema. Mungu awalinde. Kwa ambao mnataka group la Bible Study, tuna group la Bible Study, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa wale wote ambao mnatamani kuwa na Bible na hamna Bible, tunauza Bible za kila aina. Karibu sana sana sana. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza na kuwahifadhi. Nimekuja kuwakumbusha, nenda kasoma mwenyewe kitabu cha Mwanzo 22 yote, utaona story mbalimbali hapo, jinsi Mungu alivyokuwa anamwahidi Ibrahim, jinsi Mungu alivyokuwa anazungumza na Ibrahim, jinsi Mungu alivyomtetea Ibrahim na kila kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote au jambo lolote ambalo liko moyoni mwako likakufanya ukatandikwa, ukawashwa moto kwa sababu ya hilo jambo. Nilivyokuwa nasoma hii habari, Roho Mtakatifu kanikumbusha kwamba ndivyo ambavyo watu wengi walivyo. Kama vile ambavyo Isaka alikuwa amebeba zile kuni asijue kwamba yeye ndo anaenda kutandikwa juu ya zile kuni, na ndivyo ambavyo sisi tulivyo, kwamba kuna mambo ambayo tunabeba moyoni bila kujua kwamba yale tunayobeba moyoni ndio kesho na kesho kutwa kwetu atageuka tanzi. Jina langu naitwa Tabitha, nakupenda sana. Mungu akubariki. Amina.